Polisi wa kitengo cha trafiki mjini Webuye wameandaa warsha kwa wahudumu wa bodaboda ili kuimarisha hali ya usalama barabarani. Akihutubia zaidi ya viongozi 100 wa wahudumu wa bodaboda, mkuu wa trafiki Bungoma Mashariki Idris Halkaano amesema kuna haja ya kuwahamasisha wahudumu hao ili kuzuia vifo vinavyotokana na ajali za mara kwa mara. Aidha, amewasihi viongozi hao kuhakikisha kwamba wahudumu hao hawabebi abiria zaidi ya mmoja, hawalewi wakiwa kazini na pia wanazingatia kanuni zote za barabarani ili kuzuia maafa kwa wananchi. Mwenyekiti wa wahudumu hao Andrea Kiveu amesema kwamba mafunzo hayo yatazingatiwa haswa wakati huu wa tandavu ya COVID-19.
Ambaye inakuwa caused hapa, inakuwa caused under the influence of drinks or drugs. Mtu akiwa mlevi haoni mbele mzuri, anaingia tu kwa gari tu and na vile anafanya hivyo anasababisha kwamba ajali, yeye mwenyewe anapoteza maisha na anahatarisha usalama yake kwa njia.
Njia moja ambayo tunaweza kuwahamasisha ili waweze kuepuka na vitendo ambaye vile havifai. Haja yetu kubwa ni kufikia kila mtu, hasa wale ambaye watumiaji wa hii barabara ya highway. Ndio maana tumewaita hapa na tumeweza kuongea nao na tunaona ilikuwa ni kikao mzuri.
Na pia tumezungumzia juu ya magari za West Kenya ambazo siku hizi pia zinafanya kazi ya kubeba abiria. Na siku ya leo tumekuwa na nafasi nzuri ambayo tumeweza kuongelesha, kuambia polisi na kwamba waweze kuwaongelesha na pia waweze kufuata sheria za barabara.
Insurance imeongelewa kwa upana kwa ajili ya mambo ya accident ikitokea, wenzetu ndio wawe compensated. Lazima tuhakikishe tuko na insurance cover na pia tuko na driving license. Tumeongelea mambo ya kufanya kazi mchana ili wakati wa curfew ikianza saa 4 na si wenzetu waende nyumbani ili wasipatikane usiku vile maafisa wametuelekeza.